Wasia wangu kwa sisi wafiwa sote ni kwamba tuwe na subira, tuache kila kitu, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio ametoa na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe ameamua kuchukua. Kama kungekuwa na mtu anahitaji au anastahiki sana huyo kubakia, basi ni mitume alayhi salatu wasallam ndio ingebaki. Wao ndio wenye haki ya kubaki. Ukiwatoa mitume hakuna mtu mwingine mwenye haki ya kubaki. Tukisema jamani, duniani hapa nani mwenye haki ya kubaki, ingesema kwamba ni mitume, lakini haijabakia mitume, na mingine imekufa wakiwa na umri mdogo. Kama hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa miaka 63 tu. Kwa hiyo turidhie haya ambayo yametokea, na hatuna haja sisi ya kuona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Tutaingia katika kufru na tutaingia katika jambo ambalo hatulijui siri yake, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoweza kuthamini msiba mkubwa kama huu, kisha akatuachisha kazi watu wote, akasema aubeba yeye msiba huu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Haya ni mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais ametuonyesha, na sio kutuonyesha tu, ametufundisha vile. Amefanya jambo kubwa sana. Mimi binafsi nimefarijika sana kuona Mheshimiwa Rais ameweza kuwathamini watu wa dini kwa kiasi hiki.
Kwa hiyo inapotuondoka bahari ya ilmu kama leo hivi ambao tunasindikiza kadhi wetu na shekhe wetu, basi iwe ni siku ya huzuni, lakini iwe ni siku ya kumwomba sana Mwenyezi Mungu kwamba ilmu ile inaondoka iwe ni sababu ya sisi kujitafakari na kujua hatima ya kwamba jambo hili halimtaki mtu mpaka afike miaka 80, 85. Hata kijana mdogo wa miaka 44 anaondoka duniani kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini nasema nikiwa kama mbunge wa jimbo kwa niaba ya wananchi wa Morogoro, bado ahadi yake nitaisimamia kuja kuangalia nini tunaweza kufanya kwenye zahanati aliyoanzisha yeye. La pili, kwenye elimu, alisema elimu yetu sisi bado iko nyuma. Tunahitaji tuanze kufungua shule zetu za Kiislamu zianze kufanya kazi ya kuhudumia au kuelimisha watoto wetu. Watoto wengi sana hawapati elimu ya dini.
Kwa hiyo ninavyomfahamu Sheikh Bolingo ni mtu mkarimu, mtu muungwana sana, na anazungumza na kila mtu, mdogo, mkubwa, na hana dharau, anawapenda watu wote katika maeneo yake. Kwa hiyo nimeishi naye ndani ya miaka hii 6 mpaka siku ya jana Mwenyezi Mungu amemukhtari, anaelekea katika maisha ya barzakhi. Sheikh Bolingo kwa ukweli, katika muda ambao nimeishi naye mimi hatukuwahi kukwazana, na nimemwona ni mtu mzuri sana katika maisha yake, na alikuwa akiwapenda watu, na alikuwa na harakati nyingi za kuiendeleza Ikolomani katika miradi mbalimbali ikiwemo dispensari ambayo imefikia wakati sasa inataka kupauliwa. Na nilipoingia hapa mimi nilikuta watu wanaanza kuchimba msingi, lakini kwa juhudi zake katika maisha ambayo nimekaa nayo ndani ya hii miaka 6, basi alikuwa ni mwanaharakati mkubwa sana katika dini.